Na wafanyikazi 269 wanaohudumu kaunti ya Makueni chini ya shirika lisilo la kiserikali la USAID, wakiwemo wale walio chini ya idara ya afya, huenda wakapoteza kazi ifikapo mwisho wa mwezi huu. Aidha, vituo 10 vya afya viko kwenye hatari ya kufungwa kutokana na hatua ya Rais wa Marekani Donald Trump kusimamisha msaada unaotolewa na shirika la USAID. Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. anasema hatua ya Marekani itakuwa na athari kubwa kwa taifa la Kenya na hususan katika vita dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu na ukimwi, na kuna haja ya mikakati ya kuwekwa kuhakikisha Kenya haitajipata pabaya.
Makueni alone, we have 269 workers who will lose their jobs immediately because beginning end of last month, they are all supposed to be home, and they are catering on very serious issues on TB, HIV, and malaria. Although malaria is not a big concern for Makueni, but TB and HIV are issues of concern for us. Although we have received an assurance that Kenya has stock for antiretroviral drugs for the next 15 months, we still have no plan, a transitional plan, for how, after the 15 months, what is going to happen. A huge population in all these counties is dependent on these drugs.